Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Polisi warusha mabomu ya kutoa machozi mjini Kinshasa nje ya makazi ya kiongozi mkongwe wa upinzani Etienne Tshisekedi aliyefariki dunia mjini Brussels akiwa na umri wa miaka 84.
Tuna huzuni mkubwa juu ya kumpoteza mzee Etienne Tshisekedi, opposant historique. Basi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuandalie mwingine opposant ule ambao atakuja mkubakia kwa muda mzuri kama Tshisekedi, ule ambao atakuja mpinzani wa kweli kweli, hapana wapinzani wa uongo wale ambao watakuja.
Ziwa kubwa duniani lililo jangwani nchini Kenya linalochukuliwa kama kiini cha maendeleo lina hatari ya kutoweka. Ni taswira Marekani nadra kuonekana. Utafiti waonyesha maelfu ya wasichana chini ya umri wa miaka 18 walazimishwa kuingia katika ukahaba. Na katika michezo usiku huu, bado ngoma iko Gabon. Timu ya Ghana Black Stars kujiondolea balaa ikiwa itaishinda Cameroon katika nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametumia mabomu ya kutoa machozi kwa mamia ya wafuasi wa kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi aliyefariki jana Jumatano. Mamia ya waombolezaji wamekusanyika na kuwasha mishumaa mbele ya nyumba yake mjini Kinshasa. Lakini ghafla kulizuka ghasia katika mitaa ya jirani. Bwana Tshisekedi alifariki dunia nchini Ubelgiji akiwa na miaka 84. Wachambuzi wanasema kifo chake kimewaacha wapinzani wa Rais Joseph Kabila wakiwa wamedhoofu katika harakati zao za kumlazimisha kuondoka madarakani. Rais Kabila tayari ameshakaa zaidi ya muda mhula wake na juhudi zinaendelea za kumtaka kuachia madaraka ifikapo mwisho wa mwaka huu. Mwandishi wetu Mbelechi Mso Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Wafuasi wa Bwana Tshisekedi, veterani na kiongozi wa siasa za upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wamekusanyika mji mkuu wa Kinshasa, wameshtushwa na taarifa za kifo chake. Etienne Tshisekedi, gwiji la siasa za upinzani nchini DRC, alikuwa mpinzani wa viongozi marais katika awamu zote za uongozi ndani ya nchi. Marehemu Tshisekedi alifariki dunia jana nchini Ubelgiji alikokwenda wiki iliyopita kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake. Naibu katibu mkuu wa chama chake cha upinzani UDPS, Rubens Mikindo, anasema alijitolea maisha yake yote kwa ajili ya DRC.
Chama pamoja na jamaa tutaweza kuweka mawazo fasi moja ili tuwe na programu, kwa sababu ujio wake na mengine yataweza kujulikana baadaye. Hapa sasa tunangoja kwanza tuweze kuelezea watu namna mzee alifariki, namna gani tutaweza kubaki pamoja ili chama iweze kubaki katika umoja, kisha mambo ingine ya programu ya majeshi na mengine yote yatafanyika baadaye.
Serikali ya DRC kupitia waziri wake wa habari inasema marehemu Tshisekedi atapewa heshima ya mazishi ya kitaifa. Waombolezaji walikusanyika nyumbani kwa kijana wake mjini Kinshasa.
Sijisikii vizuri kabisa, ni jambo la kuhuzunisha. Hata watoto wangu wanalia. Alikuwa mashuhuri sana baba yetu. Amekufa. Amekufa kwa ajili ya watu wake. Nitamkosa sana. Oh, Mungu wangu, roho yake ipumzike kwa amani. Tutaendeleza mapambano yake.
Basi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuandalie mwingine opposant ule ambao atakuja mkubakia kwa muda mzuri kama Tshisekedi, ule ambao atakuja mpinzani wa kweli kweli, hapana wapinzani wa uongo wale ambao watakuja kutuletea matatizo Kongo. Na mpaka leo hivi anatuacha mdialogi kusenko, yeye anafariki. Aya, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandalie mwingine mpinzani wa kweli sawa na Etienne Tshisekedi.
Marehemu Tshisekedi alirejea Kinshasa Julai mwaka jana na kupokelewa kama shujaa baada ya miaka miwili ya matibabu mjini Brussels. Kwa miaka 57, marehemu Tshisekedi alikuwa katikati mwa siasa za DRC. Alikuwa ni miongoni mwa wanasheria wa kwanza nchini humo. Wanasiasa wake ulimvusha hadi wakati wa uhuru na kuwa mshauri wa waziri mkuu wakati huo Patrice Lumumba. Aliwahi kuwa waziri chini ya utawala wa Mobutu Sese Seko wakati nchi hiyo ikiwa Zaire. Kufutwa kwa uchaguzi wa mwaka 1980 kulimsaidia marehemu Tshisekedi kuasisi chama cha upinzani cha UDPS.
Na alisalia kwa mpinzani kwa muda mrefu. Mwaka jana alifanikiwa kuongoza muungano uliomtaka Rais Kabila kutoka madarakani baada ya muda wake kwisha mwaka 2016. Kifo cha Etienne Tshisekedi huenda kikaathiri makubaliano ya serikali ya mpito, na amekiacha chama chake cha UDPS bila kiongozi mwenye kubeba upinzani kwa nguvu yake. Zawadi Machibya, BBC.
Raia wengi wa Kongo wamekuwa na huzuni kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa upinzani Etienne Tshisekedi.
Mimi kama Mkongomani nahuzunishwa sana na kifo cha mzee. Ametuacha wakati kuna mazungumzo ambayo alikuwa anarahisisha sana yaweze kwenda vizuri sana hapa kwenye Eglise ya Katoliki. Hatujui sasa kama ambao wamebakia wataweza kabisa kupiganisha ili tuweze kupata amani. Tunahofia sana kwamba kutakuwa mtafaruko katika chama ambacho mzee alikuwa anaongoza.
Pour le monde, pour l'Afrique et notre pays en particulier. Tshisekedi a lutté pour la démocratie dans ce pays.
Tshisekedi ameaga. Ni shujaa wa dunia nzima hapa barani Afrika na hususan hapa nchini. Tshisekedi amepigania demokrasia na haki nchini humu.
Tshisekedi a lutté pour la justice dans ce pays.
Hajafariki dunia bure.
Mais une chose, je sais que Tshisekedi nous a laissé un testament.
Ametuachia jukumu la maana sana, jukumu la kujitunza na kutunza nchi yetu kwa ajili ya siku za usoni.
Il n'est pas parti comme ça, il nous a laissé un testament. Il nous a demandé à nous, le peuple, de se prendre en charge.
Parce que ceux qui sont restés aujourd'hui, ceux qui se disent même l'Église catholique, nous n'avons plus confiance en personne.
Tumeshtushwa sana na kifo chake. Sisi kama Wakongomani hatuna chaguo lingine.
Parce que seule personne qu'on tient notre considération est déjà partie, Etienne Tshisekedi.
Hakuna kiongozi mwingine ambaye anaweza kutoshea nyayo zake na kufanya alichokifanya nchini humu.
Ce qui nous reste maintenant, c'est de prendre, s'il faut prendre les armes, nous sommes prêts à tout faire pour amener au bout la lutte qui a été menée par Etienne Tshisekedi.
Ikibidi tutaanza vita tena ili kukamilisha mapambano aliyoyaanza.
Ni raia mbalimbali hao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa kuchambua, tuungane na Profesa Elugu Buhendwa, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu Huria mjini Bukavu. Karibu sana Profesa. Bwana Tshisekedi, kama tunavyojua, amefariki katika kipindi muhimu sana katika mipango ya uongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu kwa kifupi tuelezee pengo ambalo ameliacha.
Nafikiri kwa ufupi ni kusema kwamba Bwana Tshisekedi ameacha kama dira fulani hivi, maoni fulani na nia ya kupigana na kupiga vita namna ya kufanya siasa nchini Kongo. Nafikiri kwamba Tshisekedi kama alivyokuwa kusema kweli, kama mpinzani, ametuonyesha kwamba haifai kukubali kujiweka chini kama ya nani ya uongozi ambao si wa kidemokrasi, na ndio maana chama chake Umoja wa Demokrasi. Kwamba kusema kweli ameonyesha njia, ameonyesha nia na wako wafuasi wengi ambao wataendelea. Na kumbusha kwamba katika wanasiasa wa leo wa Kongo wote kwa jumla wamepitia chama cha UDPS, iwe Kamerhe, iwe Lambert Mende, wawe wale watu wengine wote wamepitia sehemu hiyo, na kwa kusema kweli ameonyesha kwamba ndio.
Profesa, ukizingatia nafasi ambayo Tshisekedi alikuwa ameshika katika baraza la kuhakikisha mabadiliko ya uongozi yatafanyika kwa njia ya amani, unadhani kutakuwa na tatizo kubwa kuijaza nafasi hiyo?
Kusipokuwa ujanja, nafikiri kwamba hakuna sababu kubwa ama nyingi za kuwepo na matatizo, kwa kuwa kusema kweli chama UDPS ni chama ambacho kilikuwa na dira, kilikuwa na kiongozi, kina watu ambao wameingia humo wakatoka, na sina imani kwamba nikiona wenzetu wakina Rubens Mikindo, Felix Tshisekedi, wako wengi humo ndani ambao wana dira, wana nia na wanaweza wakapata njia ya kuendeleza na upinzani dhidi ya Rais Kabila ambaye kusema kweli asipoonyesha ujanja, nafikiri kwamba njia imeshapangwa kusema kweli.
Tangu Tshisekedi alipoanza kuugua, mwanawe Felix ameonekana akijitokeza zaidi na kujihusisha na siasa za Kongo. Je, anatarajiwa kuchukua nafasi ya babake katika siasa za chama au mwelekeo hasa ni upi?
Ilivyokuwa inatarajiwa ni hivyo, lakini inawezekana watu wengine wakampinga, lakini sioni kwa nini UDPS kwa sasa hivi jiletee shida ya kumkataa Felix Tshisekedi, na nafikiri kwamba watamwachia yeye ili kusema kweli mtu mwingine ajitayarishe kuwa nani mgombea kwenye urais. Nafikiri watu kama Katumbi, watu wako wengi nchini Kongo. Nafikiri kwamba kifo cha Tshisekedi kitaacha nafasi kubwa kwa wapinzani wengi, na wanajua kwamba watafuata nyayo za upinzani na wa bwana Tshisekedi.
Kwa hiyo unadhani hilo pengo litajazwa vipi?
Hilo pengo litajazwa iwapo tu UDPS itakubali kutokubaliana ndani ya chama, kukubali kwamba kuna dira, kuna historia ya chama na kuna pingamizi fulani. Ina maana watu wa UDPS wakubali kwamba wampige vita yule ambaye anakaa madarakani. Sijui, nafikiri kwamba bila ujanja wa Kabila, Rais Kabila, itaonekana dhahiri kwamba inawezekana kujenga sera nyipya na watu wapya na mambo mapya kutumia njia nyipya, na hiyo ndo nafikiri walio wengi nchini Kongo wanataka zaidi.
Profesa, kuna wale wanaofikiri kuondoka duniani kwa Bwana Tshisekedi ina maana upinzani utakuwa dhaifu sana na Rais Kabila anaweza kuvuta ngoma upande wake kirahisi. Unalizungumziaje hili?
Sina imani hiyo, kwa kuwa nchini Kongo walio wengi ni watu ambao wanataka mageuzi na nafikiri mapinduzi zaidi. Imeonekana dhahiri kwamba Tshisekedi alikuwa hapo, anaonekana kwamba mpinzani kwa kuwa amempinga Mobutu, amempinga hata amewapinga wenzake wakina Birindwa, amewapinga watu kama Kabila baba, Kabila mwana, na nafikiri alikuwa tayari hata kumpinga Kabila Roho Mtakatifu ingewezekana kupatikana. Na hapo nafikiri hiyo ndo nyayo, hiyo ndo dira, hiyo ndo namna ya kufanya siasa ambayo Tshisekedi ameacha, kiasi ambacho walio wengi wanasiasa nchini Kongo wanajua kwamba bila UDPS, bila nia ya UDPS kuunda chama ambacho kinapiga vita na kinapinga kabisa utawala wa mabavu, walio wengi wanafahamu kwamba kazi ya Bwana Tshisekedi ni kazi ambayo kiitikadi inakubalika.
Shukran. Shukran sana. Ni Profesa Elugu Buhendo, mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Julius Nyerere huko Bukavu. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Imearifiwa kwamba waendesha mashtaka nchini Ufaransa wameongeza uchunguzi wao kuhusu shughuli za kifedha za mgombea wa urais Francois Fillon na kujumuisha malipo waliopewa watoto wake wawili. Bwana Fillon amepewa shinikizo zaidi za kumtaka jiondoe kutoka kinyang'anyiro cha urais kutokana na madai kwamba alimlipa mke wake mshahara mkubwa kama msaidizi wake bungeni, licha ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha kuashiria alifanya kazi aina hiyo. Bwana Fillon amekana kuhusika na suala hilo. Amri iliyotolewa na serikali ya Romania ya kuhalalisha baadhi ya makosa ya ufisadi imesababisha maandamano makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo tangu kumalizika kwa utawala wa kikomunisti. Waziri wa biashara amejiuzulu kutokana na amri hiyo, huku rais wa Romania amesema atapinga shauri hilo katika mahakama ya kikatiba. Mhubiri ambaye ni raia wa Zimbabwe aliyetorokea nchi ya Marekani baada ya kuzindua kampeni ya kupinga uongozi wa nchi hiyo ameshtakiwa kwa kuvuruga serikali iliyochaguliwa kikatiba. Evan Mawarire, mwanzilishi wa muungano wa This Flag, alikamatwa katika uwanja wa ndege aliporejea nchini siku ya Jumanne. Anakabiliwa na kifungo cha mpaka miaka 20. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametumia mabomu ya kutoa machozi dhidi ya mamia ya wafuasi wa kiongozi mashuhuri wa upinzani Etienne Tshisekedi aliyefariki dunia siku ya Jumatano akiwa na umri wa miaka 84. Wadadisi wanasema kifo chake kimedhoofisha sana wapinzani wa Rais Kabila katika harakati za kumlazimisha kuacha madaraka. Nchini Kenya, ziwa kubwa duniani lililo jangwani, eneo la urithi linalochukuliwa kama kiini cha maendeleo, lina hatari ya kutoweka. Takriban watu 300,000 wanaishi karibu na ziwa hilo na wengi hufanya uvuvi ziwani humo kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini sasa bwawa na miradi ya umwagiliaji kwenye nchi jirani ya Ethiopia pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa imeibua wasiwasi kwa kile ambacho mwanzo ilikuwa ikiitwa Jade Sea. Inaweza kupungua na kuwa bwawa dogo tu la maji. Mwandishi wetu Nancy Kacungira anaripoti.
Awali sehemu ya ziwa Turkana, ardhi hii kwa sasa ni kavu kama jangwa linalozunguka eneo hili. Kama 90% ya maji ya ziwa hii yanatoka katika mto Omo ulioko nchini Ethiopia.
Kiwango cha maji kinazidi kupungua kunakosababishwa na bwawa pamoja na shughuli za umwagiliaji vinavyoendelea nchini humo. Vimesababisha kubadili mkondo wa utiririshaji maji wa mto Oromo ambao ni msingi wa maisha ya ziwa hili. Kumeshuhudiwa mabadiliko makubwa katika ufukwe huu wa ziwa Turkana siku za hivi karibuni. Wavuvi hapa wananieleza kuwa maji yalikuwa yamepita kima cha miti ile kule.
Hapo ndio ilianza kabisa.
Wavuvi katika eneo hili wamejawa na hofu. Kupungua kwa kina cha maji kunatishia chanzo pekee cha maisha yao. Na vile samaki imepungua na kipato chako kimepungua.
Hata nayo hiyo ile kipato tulikuwa tunapata mbeleni si kama tunapata saa hii. Tulikuwa tunaenda kufua karibu mara mbili hivi. Sasa saa hii unaenda kufua karibu mara moja. Ikiendelea kupunguka ndio italeta shida basi. Kwa maana hakuna mahali ingine, shamba ingine tunaweza enda kulima.
Maisha mengine hapa yanategemea ziwa hili. Mtengenezaji huyu wa boti anaifanya kazi ambayo ndiyo pekee aliyojaliwa kuipata kwa muda mrefu uliopita.
Wateja wamepotea kwa sababu ya labda ni hali ya samaki hazipatikani kule baharini. Sasa unajua samaki inapokosekana, wateja hawawezi kuja kwa sababu samaki ndio pesa hapa.
Uvuvi wa kibiashara katika ziwa Turkana na idadi ya watu wanaolitegemea imeongezeka mwaka hadi mwaka, lakini kwa sasa utaratibu wa maisha sivyo yalivyokuwa. Hapa walikuwa wamezoea kupata samaki wenye ukubwa wa kiganja cha mkono, lakini ukubwa wa samaki na kitu wanachopata wanawake wanaouza kimepungua. Hali joto katika ziwa Turkana imeongezeka kufika nyuzi joto 2 hadi 3 kwa miongo minne iliyopita, ambayo ni sababu nyingine inayoweza kusababisha mabadiliko ya kina cha maji katika ziwa.
Normally you have a level any water body will move in and move out.
Kwa kawaida kuna kiwango ambacho maji ya ziwa husonga karibu au mbali na ufuo, lakini upungufu huu si wa kawaida.
But this decrease is very abnormal.
Ziwa hili linahudumia jamii ya hapa. Kwa sasa tayari wanaishi maisha magumu, na sasa chanzo cha mapato, samaki ambazo wanauza hadi Kongo, kimepotea.
Gone.
Maji haya ni uhai na ndicho chanzo pekee cha maji hapa, vinginevyo ingekuwa ni jangwa. Kuna wasiwasi kwamba kama kina cha maji katika ziwa hilo kitaendelea kupungua, jamii katika pande zote zitaanza kugombea kiasi kidogo cha maji kilichosalia. Nancy Kacungira, BBC, Turkana.
Ni taswira ya Marekani ambayo huwa nadra kuonekana, kwani imefichika katika umaskini uliokithiri kwenye makazi ya watu wa hali ya chini. Watoto hulazimishwa kuingia biashara ukahaba. Utafiti uliokamilika mwaka jana umeashiria kwamba maelfu ya wasichana chini ya umri wa miaka 18 wanalazimishwa kuhusika katika ukahaba mitaani nchini Marekani. Polisi katika mji wa Los Angeles wametangaza matokeo ya harakati zao za kuwasaka vijana hawa waliokamata watu 500 na kuwaokoa wasichana zaidi ya 50. BBC ilipewa ruhusa ya kipekee na kuungana na polisi wa LAPD.
Usidanganywe na pingu na ulimbwende kwenye makucha yaliyopakwa rangi. Hawa sio watu wazima bali wasichana wenye umri wa kati ya miaka 16 na 17 waliokamatwa kwa kuhusika na ukahaba. Walifikishwa hapa, chumba cha usalama ambapo vijana hupata auni na msaada.
We find minors every day that we're out here working. 11's the youngest.
Katika mtaa unaoitwa The Blade, ndani ya nchi tajiri zaidi duniani, watoto wananunuliwa na kuuzwa wakati wowote kila siku.
She's continuing westbound. A car approached her. She's again moving.
Sajenti Brian Gallagher anayeongoza kitengo maalum ndiye anayeongoza shughuli ya kuwasaka na kuwaokoa wasichana hawa kutoka mtaa huu. Wamemsimamisha mwanamume wanayemtambua, ana abiria. Anasema ana umri wa miaka 19 na wazazi wake waliripoti kuwa amepotea. Umeona mchoro kwenye paja lake? Ni jina la kuwadi wake. Hapa wanaliita chapa la kuwadi.
So a lot of these girls
Wengi wasichana hawa ambao tumezungumza nao hutuelezea kwamba wao hutakiwa kufanya kazi hii kwa saa 20 kila siku.
20 hours
Chakula wanachopewa hakiwatoshi.
physically, sexually.
Pia hunyanyaswa kimwili na kingono. Kwa kweli wanachokipitia watoto hawa ni unyama na ukatili.
Marekani taratibu inaanza kutambua ukweli. Maelfu ya watoto wanadhalilishwa kijinsia kupata pesa. Ndio maana wameanzisha harakati hizi za siku tatu katika jimbo zima. Makahaba na wateja wao wamekamatwa, wengine wameachiliwa na kupewa onyo, lakini wengine watafungwa jela. Akiwa na umri wa miaka 18 pekee, Treasure amekamatwa kwa mara ya pili.
Alianza kazi hii ya ukahaba mitaani akiwa katika shule ya sekondari.
Raped.
Nimebakwa. Mtu amewahi kunitishia kwa kisu na hata bunduki, na pia wamejaribu kuniibia.
Kwa mpelelezi Brian Gallagher ni swali linaonekana kuwa donda ndugu. Watoto wanaolazimishwa kufanya ukahaba hugeuka wanawake wasiojua maisha mengine, bali maisha ya unyanyasaji na vurugu. Beryl Munoko, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Ghana inaingia nusu fainali yake ya sita mfululizo katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa kupambana na Cameroon katika nusu fainali ya pili mjini Franceville leo jioni. Hata hivyo, Black Stars hawajapata tuzo hiyo tangu mwaka 82 na wanasifika sasa kwa kukaribia ushindi kila mara na hatimaye kushindwa. Wakiongozwa na kocha Avram Grant walishindwa na Ivory Coast kwa penalti miaka miwili iliyopita. Mechi iko mjini Franceville na inatangazwa moja kwa moja kupitia redio ya idhaa ya Kiswahili ya BBC na wenzetu Salim Kikeke na Yves Bucyana. Frank Lampard, kiungo cha kati katika timu ya taifa ya England, ametangaza kwamba amestaafu kucheza soka. Lampard ameelezea kwamba akiwa na umri wa miaka 38 wakati umewadia wa kuufungua ukurasa mpya. Alichezea Chelsea katika mechi 649. Pia alivichezea vilabu vya West Ham na Manchester City. Kama mchezaji wa timu ya taifa ya England alicheza jumla ya mechi 106. Marekani Tiger Woods amesema kwamba huenda hatimaye akafanikiwa katika mashindano ya golf ya Dubai baada ya kulemewa katika raundi ya kwanza, huku Sergio Garcia kutoka Uhispania akiongoza kufikia sasa.
Well, I gotta get to somehow.
Kwa njia moja lazima nifanikiwe. Natumaini upepo huu utavuma kesho na nipige mpira vyema katika raundi hii. Hayo kamwe hayanizuii kupata ushindi katika mashindano haya ya golf. Itanibidi kujitokeza na kufanikiwa. Lazima nijitokeze na kutenda hayo. Itakuwa ni vigumu, lakini kwa matumaini naweza kucheza vizuri na kujipatia nafasi bora. Sikujifanyia mema kwa kukosa kutafuta birdies leo. Lazima nijitahidi kujiangalia zaidi.
Ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya Marekani, watoto chini ya umri wa miaka 16 wakiingia katika ukahaba. Nini kifanyike kuondoa tatizo hilo? Tunaanza naye Casey Ahura wa Entebbe, Uganda. Ye anasema anashauri serikali iwashtaki washukiwa kwa ukatili, wawekwe kizimbani na sheria ichukue mkondo wake. Shaaban Bigiri anashauri serikali zote duniani kuungana na kutokomeza tatizo hilo pamoja na wazazi kutimiza wajibu wao katika suala zima la ulezi. Na Mwalimu Stephen James anasema watoto wote walindwe na jamii ili wasijiingize katika biashara ukahaba. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, labda wengi tayari mmeshasikia mwanamuziki maarufu Beyonce, tangazo lake ambalo halikutarajiwa ya ujauzito wake tena mapacha limekuwa jambo lilofuatiliwa kuliko yote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Limetazamwa au tuseme like zaidi ya mara milioni 8 kwenye ukurasa huo mtandao wa kijamii, zaidi ya rekodi ya awali ya Selena Gomez. Uvumi kuhusu ujauzito wake ulianza kusambaa mapema wiki hii mashabiki wake walipohisi tumbo kidogo limejitokeza. Mambo hayo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.